Shalom mtu Mungu, langu jina ni Christian Douglas kutoka Trinity TV. Leo niko MICC, ikiwa ni tarehe 7, tumeweza kusubiri kwa siku nyingi sana. Ni tamasha la kusifu na kuabudu lililoandaliwa na vijana wa MICC. Lakini hapa niko na mchungaji kiongozi wa MIC. Sasa ngoja niongelee mawili matatu hapa tusikie anasema nini hapa. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, za kwako?
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Aisee, hongera na huduma kwanza mchungaji.
Asante sana na nyie hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Amen.
Mchungaji, tumekuwa tukisubiria sana tarehe 7 hii kwa siku nyingi. Kwanza awali ya yote waambie Tanzania, kuna wengine hawakufahamu, wanatamani wakujue.
Naitwa Mchungaji Zakayo Boniface Nzogere. Kwa neema ya Mungu mimi na mke wangu Caro tunachunga kanisa hili la MICC lililopo hapa jijini Mwanza, mitaa ya Nyegezi karibia na minara ya Vodacom. Tuko mahali hapa. Kanisa la MICC ni kanisa ambalo linatoa huduma kwa wakazi wa Tanzania, yani locals, lakini international community, yani watu wa mataifa mengine. Kwa hivyo hapo tuna ibada za Kiingereza, predominantly English, lakini pia tuna ibada zingine za Kiswahili. Yeah.
Mchungaji, leo tuna tamasha la sifa na kuabudu lililoandaliwa na vijana.
Yes.
Ibada hii huwa ni endelevu kwa kila mwaka ya vijana?
Yeah, kanisa la MICC liko chini ya makanisa ya Tanzania Assemblies of God. Na makanisa hayo kila juma la kwanza ama wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 huwa ni sikukuu ya chama cha vijana kanisani ambacho kinaitwa Christ Ambassadors, CAs. Kwa hivyo CAs wa hapa, hii ilikuwa ni wiki yao, wiki nzima walikuwa wakifanya huduma mbalimbali, na leo jioni hii wanamaliza na tamasha hili la kusifu na kuabudu.
Tamasha la kusifu na kuabudu.
Yeah.
Unaweza kutueleza Tanzania, umesema wale kwamba kila juma la kwanza katika makanisa ya TAG huwa inafanyika hivi.
Yes. Huwa kunakuwa na wiki maalum ya huduma ya vijana kanisani.
Kanisani.
Lakini pia kuna huduma ya wanawake, kuna huduma ya watoto, kuna huduma ya wanaume. Kwa hivyo kila idara inapewa tarehe ama wiki maalum ya kufanya shughuli zake. Kwa hivyo Oktoba wiki ya kwanza huwa ni kwa ajili ya vijana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana yakienda wanaita na dhamira au na maudhui ya tamasha. Pengine tamasha hili la vijana lina maudhui yote?
Actually mwaka huu maudhui ama ile theme ni kwamba tuna nguvu kama mwanzo. Yeah.
Nguvu kama mwanzo.
Tuna nguvu kama mwanzo.
Tanzania tuna nguvu kama mwanzo.
Yes.
Hapa tumwachi mtu wala hamna anayechoka.
Tuna nguvu kama mwanzo.
Tuna nguvu kama mwanzo.
Yeah.
Mwezi huu wa Oktoba.
Yeah.
Lakini mchungaji, tumeweza kuona Joel Lwaga yuko mahali hapa.
Yeah, vijana wangu wamemkaribisha Joel Lwaga aje aungane naye kufanya tamasha hili, lakini pia tuna waimbaji mbalimbali wa jiji la Mwanza. Tuna NVC Praise Team, BMCC Praise Team, tuna Esther Nyanda, tuna Martin Akida, tuna Glory Vocal Band na waimbaji wengine wengi wengi ambao watahusika kwenye tukio la leo. Lakini yule mgeni, mwimbaji mgeni ni Joel Lwaga, atasimama pamoja na MICC Praise Team.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mchungaji, kanisa lako limekuwa ni kanisa la kipekee hapa jijini Mwanza ambalo limekuwa likiongoza kwa matamasha kila wiki. Labda ni tuambie siri ya urembo hapa katikati.
Anyway, mimi wito wangu wa kwanza ni mziki. Mimi ni mwanamuziki, nimezaliwa kanisani, ninapiga vyombo vyote, ninaimba. Sasa hivi sauti imeharibiwa na kuhubiri, lakini mtu akiimba flat najua huyu ameimba flat, ama akikosea kupiga chords najua. Kwa hivyo ninapenda mziki, ni huduma yangu ya kwanza. Huduma yangu ya pili ni huduma ya watoto. Nimekuwa nikifundisha watoto, na ya tatu sasa ndio uchungaji ambao Mungu amenisaidia ninafanya. Kwa hivyo mziki uko ndani yangu kabisa, yani ni kitu napenda sana. Yeah. Yeah.
Kwa Mtanzania ambaye hakuwahi kujua kwamba Pastor Nzogere anapenda nini, basi najua utakuwa umepata kitu hapa.
Yeah.
Lakini mchungaji, kuna jambo moja ambalo ningependa kuuliza wewe kama mchungaji wa Mwanza, jijini Mwanza. Unawaambiaje wachungaji wengine ambao bado hawaamini katika live music kama hii? Kuna wengine hawaamini kama matamasha kama haya. Kuna wengine wanafikiri pengine labda matamasha haya yana cost kubwa, wengine wanasema Nzogere anajiweza bana, aache endelee kufanya. Wewe unawaambiaje?
Actually, mimi kwanza ningetaka kuambia, mimi kama mbali na mchungaji, kama mwanamuziki, Natamani kuona mziki wa injili ukifufuka. Sasa hivi tumekuwa sana na hizi playback music kwamba watu wamesha rekodi mwaka jana afu wanaweka CD na mwisho wa siku inakuwa maigizo. Playback music ni itumike pale ambapo kweli hamna vyombo, lakini kanisa limenunua speaker, limenunua kinanda, drums ziko pale, alafu kwa nini mweke CD? Kama nyinyi ni waimbaji, imba sasa hivi. Sijui unanielewa eh? Yeah, kwa hivyo watu waache uvivu na tunahitaji watu waimbe, waimbe leo, sio kitu ulichoimba studio mwaka jana ama mwezi uliopita alafu unafanya maigizo. Kwa hivyo hiyo ndio shauku ya moyo wangu na mimi hapa kanisani nimewaambia kabisa yani, playback haipigiki hapa yani, hakuna ile playback, niuzie tu DVD nitaenda kusikiliza mwenyewe nyumbani, lakini kwenye ibada tunatakiwa kumwimbia Mungu wimbo mpya.
Bwana, nikwambie tu kwamba MICC playback hapa hapana. Yaani kama ukija na CD yako hapa hatuna deki.
Hatuna deki. Na ndio kweli, yani nimewaambia hapa hamna deki. Deki ni ya kuonyesha movie za Yesu basi.
Asante sana, huyu ndio Pastor Zakayo Nzogele wa hapa MICC. Ni Nyegezi Corner tu, ukiulizia mnara wa Vodacom utakuwa umefika hapa. Mchungaji, kuna mwingine anatamani afike MICC.
Yeah, ukifika ukishuka pale Nyegezi Corner unaulizia tu kanisa la MICC. Kama unachukua taxi zile, tunamshukuru Mungu kwa Taxify. Ukichukua Taxify kutokea mjini katikati mpaka hapa kama 3500, 4000. Lakini kama una gari yako binafsi pia unaweza ukaja ama ukatembea, sio umbali mrefu kutoka barabarani, sio haifiki kilomita 1. Yeah.
Nikushukuru sana ambaye unaendelea kutazama Trinity TV right now, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya Trinity Media TZ. Bana, subscribe upate habari zote za gospel hapo. Lakini nikujuze tu hivi soon, karibuni tutakuwa na Pastor Nzogele katika Church Eastall. Bana, najua unatamani kujua Pastor Zakayo Nzogele ameanzia wapi, alitokea wapi, alipitia nini. Yote utajua kupitia Trinity TV. Asante sana na kwa heri.
Amen.
Pastor.
Asante, nashukuru sana.
So much.
Karibuni.
Natamani.